Analikiza mapenzi.
Kwa hiyo unaniangalia mimi utakujiuliza kama mapenzi analikiza.
Likizo mapenzi ndio ipi?
Likizo ya mapenzi kwamba mume wangu nataka kwenda kumuona mama.
Hawatakujua.
Kaenda nyumbani.
Kutembea kwetu Mombasa,
Kwa hiyo yuko Mombasa.
Yuko Mombasa kwenda kumuona mama yake.
Okay.
na sio dhambi.
Basi hiyo likizo mama, mimi nakuwa nayo kila siku. Maana juzi nilikuwa nayo mwenyewe na Buguruni kumwangalia mama.
Ila sijirudi kwako.
Ndio inaitwa likizo kwa sababu kuna likizo za kazini, ndio, na kuna likizo unamuomba mumeo, mume wangu mimi naomba niende nikamuone mama.
Ndio.
Sasa wewe yuko Buguruni, hawa yuko Mombasa.
Hapo sasa. Lazima ukifunga safari na uchukue likizo.
Lazima ufunge safari ngeenda.
Okay. Unajua mama, hapa kuna kitu natufundisha na ukiangalia tupo katika msimu wa mapenzi mubashara kitu hichi. Kuna likizo hiyo pia kumbe.
Kuna likizo ya mapenzi.
Ambayo anakwenda kuona kwenu. Na imekuwa kawaida yake au ni mara moja kwa mwaka? Imekuwa kawaida yake mara kwa mara, shemeji yangu anakwenda sana au mara moja?
Huwa jinsi wanavyokubaliana na mume wake, kwa sababu mimi huwa nasikia tu ametoka, lakini ukiuliza vipi, anasema ameenda kumwona mama yake.
Mm. Okay.
We mama huwa hakuagi yani
Ananiaga. Kama mara mwisho ananiambia, mama, mimi nakwenda Mombasa, kuna kaka yangu amekuja kutoka Uingereza, kwa hiyo hatujaonana karibia miaka 5, kwa hiyo mimi nakwenda kumuona.
Mm. Mm. Okay.
Kabisa.
Masuala ya ndoa ya Alikiba yamekuwa pia yakitembea sana kwenye mitandao ya kijamii mama.
kwenye mitandao
Tunasikia leo Amina hayupo, Amina kaa, tushasikia vitu vingi sana nini. Nini unazungumza kuhusiana na ndoa ya kijana wako inapokuja kwenye mitandao kama hivi?
Wanakosea. Kitu kinachoitwa ndoa kina heshima yake.
Mm.
Kwa nini ndoa ya mtu kaiweka kwenye mitandao? Na hasa hata wale watoto wa kike hao, kwa nini masuala yako ya ndoa kaiweka kwenye mitandao?
Mm.
Kwa sababu wewe ni upande huu wa mwanamke na kuna upande wa mwanaume.
Mm.
Ilipounganishwa kuna wazee, kuna wakubwa ambao walisimamia lile jambo mpaka likafika nyinyi mkafunga ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna tatizo, kwani usirudi huko
Kwa wazee
kwa wazee ukaambia bwana, kuna tatizo hili na hili, kuliko kuchukua tatizo lako ukaliweka kwenye mtandao.
Mm. Mm.
Uone kama unajivua nguo.
Mm. Na haya mambo yanavyoandikwa, unajua hata Alikiba akija hapa mkimhoji anakuwa si mtu wa kufunguka kueleza vitu vyake. Hii mama ni nini? Ni kutokana na hayo maoni, maadili unayompa au ni nature yake yeye sio msemaji?
Siku zote likiwa la kwako ni lazima useme nalo ndani.
Mm.
Lakini kuchukua la kwako ukaliweka sehemu kama hii, sidhani kama ni sahihi.
Mm.
Kitu kinachoitwa ndoa, mababu na mababu, lazima kuna milima na mabonde, na ili kila kitu kikae sawa, basi mikiki lazima iwepo.
Mm. Mm.
Sisi kina mama tunaobeba mimba, yaani inaweza ikakusumbua wewe, ukala sabuni, ukala udongo, ukakataa kitu chochote.
Mm.
Yaani ile ni mfumo Mungu wote aliweka, na kwenye majumba ni hivyo hivyo, lazima mikiki iwepo, alafu safari inapatikana.
Mm.
Na wewe unakula udongo nini, matokeo yake mtoto unampata.
unampata.
Kwa hiyo ni hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mtu akiona hilo basi asilione geni, ni safari ya kupata mafanikio mbele.
Mm. Kuna maneno mengi.